Kuja uandike kinembe yake cause mmemfanyia kitu.
Tell you, I don't have to do for everything for I don't have to do shit for her. Hold on, hold on, Rachel.
Nilizani nimepata, kumbe nimepatikana yo. Nalia pole, nalia pole sana. Big Daddy analia, ametumia pesa nyingi sana. Alikuwa ananyongeshwa jamani, ananyongeshwa majirani, ananyongeshwa Big Daddy. Juzi tu alitupa bila kumpia utamu kama kawaida. Hiyo pesa inamuuma sana. Kupanguza mavi sio rahisi guys. Hamwezi elewa, hamwezi elewa kupanguza mavi is not easy. Hiyo pesa hiyo 30K guys kuipata sio rahisi. Naomba kuingia kwenye mood. Big Daddy pole sana, lakini pia umemwanika, ushamwanika.
Rachel's calling me. Fuck.
But you don't need to expose somebody just because umempatia kitu.
What's going on?
Koma.
What's up? Uh-huh.
Hapo hapo Big Daddy ndipo alipopata taarifa kwamba yawezekana sana kwamba Big Daddy, nani mwenzake aitwaye Steve Nice pia ana vipochi manyoya au ana vibwenye vya huyo mwanamke na yeye hataki, kwamba inasemekana kwamba vibwenye vipo vingi sana. Peter Kioi, nafikiri ulipo unakunywa Pepsi baridi au Coca-Cola baridi kwa sababu leo ni siku yako. Leo ni siku yako. Kwa namna alivyokuwa anakata mauno. Na yeye pia anasema na kupiga vidole. Lakini hii vidole hivi ni ukweli? Hivi ni ukweli au ni ukweli? Vidole tena? Ngoja tuendelee, nachoka.
That was my boss that I highly respect. So Steve Nice,
Yeah.
wewe nilikwambia niko na ukimwi ama sikukwambia?
Ala.
Well, we all know. Yeah, you told us.
Hey, say the truth bana. Don't say we all know. Who is we?
Uliniambia yes.
Shut the fuck up and answer the question as I'm asking you.
Eh?
Nilikwambia niko na ukimwi ama sikukwambia niko na ukimwi?
Eh?
You told me.
Hii ukimwi mnashinda mkinistress nayo hapa, Steve Nice.
Eh?
You said yeah.
Hata huyo Kate wa Peter Kioi. Hebu kwanza mwambie Steve, call hakuja kwa hii live.
Ala.
Today taken advantage of. I want to be vulnerable and be as honest as I've always been.
Ala.
Can you tell her to come on this live? Kama kona nini? Kama kona matiti mbili na matiti tatu. Leo nataka kufunguka guys. I'm tired of hizi stories mingi tena mkinibasha hapa nayo.
So
Thank you Abujubuju. Thank you so much my darling. Thank you. Haiwezekani. Hapa inasemekana kwamba mavi yalikuwa yanamwagika kama mvua. Yalikuwa yanamwagika kumwagika. Sio maneno yangu. Ehe. Chai.
Hospital. When my shit was falling apart, you were the first person ukisema sijui oh, naweza pata information ya Biggie. Was I hiding, Steve? Nilikuwa kwa nini? Nilikuwa najificha.
Ala.
No.
You've been my buddy for all this time, but you're the same person who is always throwing me under the bus. I like you as a person, Steve.
Wapi?
I love you as a fucking brother, motherfucker.
What you mean wewe boy?
Shut the fuck up, Steve. Easy life yako.
Eh.
Shut up. I'm talking. I don't listen to me.
Thank you my darling. Thank you. Makasiriko
Mara ngapi
Don't ask me
yaleta.
hata umeenda kwa huyu live, umehost huyu Diana Ross me telling shit and ABCD na siongei.
questions then.
Ala.
Sasa hivi nimepata permit. I'm elevating myself from what I was to what I want to be.
Eh?
I'm still being pinned down with my fucking past.
Eh?
I picked this lady from nowhere. Nikajaribu kumsaidia. Ude mata mimi hata did not, I swear to God, Steve. I like women.
Yeah.
You know me. Unajua mimi ni mtu napenda madem. Mimi sikukuwa hata na intention ya kuenda na Kate.
Ala.
Yeah.
When Kate started talking to me, it was a specific reason. Nilikuwa najua namchangia.
Ala.
Kate akaanza kuni nice, akiniita babe, niweke moderator, sitaki watu wanitroll, but I had prepared for her, nikamwambia ukikuja kwa platform yangu, be prepared for trolls. Watu watakutroll because these people will not believe your story as I do.
Mayo.
I ended up liking her the way she was presenting herself.
Mayo.
Sikujua ni mtu mwenye atakuwa wewe, mbona hukumsaidia? Na wewe ulikuwa uko na pesa kunishinda, Steve. Say the truth. You are a fucking pilot. I'm a fucking nobody who is hustling and making ends meet at the end of the day.
Mama.
See, we helped the lady. Me, I thought ilikuwa ishia hapo and then nikikuona watu nasikia
Ilikuwa ishi hapo until I got hooked up into it because the sentiment of
Mama.
uliona nyonyo ama
the story was not ending up in there. It was too sweet.
Mama. Eh.
I got hooked up in the whole situation.
What was sweet?
Yo.
Oh.
Anyway, that is not the issue.
We.
So what's the issue?
The issue yesterday,
Why are we here?
You don't know why you're here. You're acting like ni kama umetoka shule jana. Steve Nice. Najua mimi na yeye ni wakongwe. I might be wakongwe than you because wewe ulikuja Amerika na wazazi, mimi nimejileta Amerika nikajitafutia maisha.
Bro, hizo stori za kushinda ukituambia stori za 10 years ago, achana nazo.
Just listen, man. Shut the fuck up for a minute and listen. I love you. Love you.
Keti, uko wapi? Keti. Kipochi manyoya imenifikia. Nimepewa viewers. Mimi naye ni nani? Nikachukua simu ya pili nikasema haiwezekani, nikapitwa. Nikachukua shi nyauyoma. Yaani nikaishi nyauyoma. Nikachukua hiyo viewers isinitoroke. Lazima niangalie kibwenyo. Nijue ni wewe sio wewe. Wanakusingizia. Nikachukua shi nyauyoma. Shi nyauyoma kwa simu nyingine pap. Nikamwambia nimeshakipata. Akanambia, nikaambia we hicho hapo. Sasa Keti, ni utamu gani ambao unao ambao unasababisha wanaume wanalia namna hii hapa? Keti, ulifanya Peter Kioi akalia mpaka akaingizwa babuni kwa mapua. Keti, we mmoja wewe huyo. Leo unamfanya Big Daddy anaonekana ni chizi. Namna ulivyokuwa unakata mauno kama samaki kambale, samaki mwenye vitunguu saumu. Yaani ulikuwa unapewa unakatika na umevaa shanga by Umevaa ile kitu kwa kiuno, cheni sio cheni. Yaani inapurukutika paka chaka chaka, purukutu chaka chaka. Thank you my darling, thank you so much. Sasa angalia wanaume wanavolia hapa kwa internet because of you. Sasa na wewe mwenyewe umepelekwa Telegram, itakuwaje sasa Keti? Big Daddy anakuwa chizi because of you. Anasahau Joy Joy. Anasahau kidogo ni mtaji Okaro walishaachana. Anasahau Joy Joy. Anasahau Mama Lydia. Anasahau ni wengi sana. Haki Wakamba nyinyi inaonekana mna kitu. Wakamba mna siri nzito sana, mtuambie siri ni gani? Wakamba hoi. Makofi ni kwenu. Lakini mumeanikwa tatizo. Tatizo ameanikwa, lakini anajua kukata kiuno. Msione Big Daddy analalamika hivi. Msione huyo Peter Kioi alichanganikiwa. Huyu mwanamke anakata kiuno mpaka nikana ushawahi kuona kibwenyo kinagawanyika? Mlishawahi kuona hiyo kitu? Kwa mara ya kwanza tangu dunia inaumbwa. Kibwenyo inagawanyika. Ule mstari unakuja hivi, mwingine unakuja hivi. Yaani kinakuja kama apple, hippopotamus. Yaani kina unaona? Namna hii. Namna hii. Afu kuna muda kinafanya kinarudi mbele, kinarudi nyuma. Big Daddy uko busy namna hii. Wakamba hoi. Mnajua. Wakamba mnajua, mnaweza.
Man, I will always love you. I don't give a fuck. Hata kama mnataka kunipeleka jela, mimi hata kama mnataka kunipeleka, I don't give a fuck about that shit. But I'll tell you the truth. You knows the sentiment of this whole story. Unasikiza? Somebody like Kate knows that it was our whole situationship was an accident. It wasn't something that was supposed to happen. Leo naamka napata D hapa amenichamba. D amepata work permit. Ile si green card. Diana Rose, who told you I needed a green card? I'm fucking dying. If I can have a work permit and work and get paid, why would I fucking care about a fucking green card? What the fuck do I need to do with a green card, Diana Rose? Green card itanipatia white hairs in my head.
Ngoja.
I needed a green.
Rudisha nyuma.
It was our whole situationship was an accident. It wasn't something that was supposed to happen.
Ayo.
Leo naamka napata D hapa amenichamba. D anasema, hey, Big Daddy amepata work permit.
Tapuru guys, tapuru.
Ile si green card. Diana Rose, who told you I needed a green card? I'm fucking dying. If I can have a work permit and work and get paid, why would I fucking care about a fucking green card? What the fuck do I need to do with a green card, Diana Rose? Green card itanipatia white hairs in my head. I need something to elevate me.
Majirani, baada ya hapo Big Daddy anatuambia kwamba yuko karibu kuaga dunia. Kwa hiyo sasa basi, mnaomcharaza mcharazeni, hahitaji green card yeye.
Anahisi kwamba muda wake hautofika. Oh, Big Daddy, pole sana. Tulikupenda sana lakini Mungu akulinde hivyo hivyo cha upara. Mungu akufanyie wepesi cha upara usife. Tunakupenda sana cha ukimwi wetu. Cha ukimwi tunakupenda sana usife. But why? But kwa nini tulikufanyia operation ya kichwa tukatoa pombe zote kwa kichwa? Kwa nini unatusumbua akili? Cha ukimwi, mbona unatusumbua akili? Umeshamwanika mwanamke na uchi wake na bado unakuja kuplay victim. Are you fucking mad? Kizungu. Kizungu hicho. Una akili timamu wewe? Eh? Unamwanika mwanamke hata kama ulikuwa unamsaidia. Sasa kama ulipata work permit, kilichokaa kilifanya unalia machozi mbele za watu. So usijifanye victim katika hii chai yote hii. Hii chai ni ya kwako cha ukimwi. Wewe umeanika mwanamke na kinembe yake. Ulikuwa unategemea kitu gani? Na nyi wanawake wengine sometimes lazima tuwaambie. Big Daddy ameshaanika wanawake wengi sana kwa huu mtandao ambao mnawajua, wengine hamwajui. Why? Thank you Karo. Why mnajipeleka sehemu ambapo najua mnadhalilishwa? Ni njaa. Tatizo ni nini? Sehemu ambapo unaenda kabisa utaanikwa, utaenda Telegram. Keti, ni mara ngapi nilikuambia kuhusu kwamba utaanikwa? Why? Umekuja mbele ya kamera kinatoa moshi wa. Utafikiri uko kwenye swimming pool ya motoni. Najiuliza which kinembe, hii nembe gani hii? But nembe yako ni tamu. Hiyo nao sitakataa. Niliona utamu kwa undani. Alhamdulillah, umebarikiwa, makofi kwako. Why? Unajipeleka huku, unajipeleka huku, unajipeleka huku, unajipeleka. Kwa nini unakubali unaanikwa? Ni kwa sababu tayari kuna wanawake wengi wameshaanikwa hapa, na mtu ambaye anaanika wanawake hapa na vinembe vyao anakuwa ni Big Daddy. Kama sio Big Daddy ni Steve Nice. Umetanua miguu yako, umesogea mbele ya kamera, umetanua, utafikiri uko barbecue. Ni barbecue tena, pedicure, manicure. Yaani ulivyojitanua, siamini kama ni wewe. Big Daddy na ameleta kichwa chake cha Sabina Boy. Yaani kilifanya operation ambayo haitaki kupona, na yuko busy kichwa, utafikiri mjusi kafiri namna hii. Kumbe ako busy, mkono uko busy. Njaa zitawaponza wadada. Sasa unataka tuje tukutetea hapa vita zako wakati unaenda kuvua nguo peke yako kijua. Unanyongaje na nguo ya swimming pool? How? Unanyongaje na nguo ya swimming pool? Nakuuliza. Focus.
Vita. Mawanda, unatuma pesa kulipia mtu nyumba na watoto wako unataka kumtumia kasi.
Kabisa. So, babe, nyumba ni $150
Sasa tuna deal nayo hapa hapa.
Yeah, ndio huyu amesema
surely. Nyumba hii $300, $400.
Tunaenda tu nalo hapa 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 hapa.
kabisa.
Namba kucheka. Haki dunia na maneno. Mungu tujalie mwisho mwema. Wewe mwenyewe unajua tuna ubaya. Sasa inasemekana Mama Lydia yule yule aliyekuja tujikumbushe kidogo. Si mnakumbuka yeye ndo wa kwanza. Yeye ndo wa kwanza kuja kuanika Big Daddy ni mgonjwa. Aliposikia Big Daddy aka cha ukimwi aka Wilson Airport anachukua pesa na kupeana wanawake wengine huko nje. Ana kazi ya kuhonga wanawake na kunyonga nao, na huku mwanamke anateseka. Saa ngapi asijitokeze? Akaambia nimekuja, pampers hakuna za watoto, hakuna nini, wewe unapeana pesa za kunyongesha huko nje. Nani ameanguka? No, moderators why? Ni moderator gazi anafanya hivyo. Huyo ni mtu wetu. Huyo ni Prince Mwiti PA.
Watu wengine lazima watoe power hapo. Walikuwa wanakuandikia comment, soma hapa juu pia.
Nani?
Soma tu hapo, mimi sitaki hata kuwataja majina.
Huyo ni mtu wetu, mimi ndo namjua.
Who does that?
Ni Prince Mwiti PA. Ni wa huku jamani.
Huu ni wa huku na Mwiti mwenyewe anamjua. Kuna mtu mwingine amepandishwa. Huyu mama yake ni moderator, mimi ndo na power ya kupandisha. Please, please. Napandishaga watu na wajua. Mimi ndo yani ukiona nimepandisha mtu mimi ndo nimempandisha. Hivi angekaa muda wote hapo akiniangalia tu sijajua ni nani. Huyu ni Prince Mwiti PA, ni mtu ambaye namfahamu mimi. Ni mtu wetu hapa. Mwiti mwenyewe anamjua. Unaona sasa mnanitoa kwenye mudi. Moderator, tukitoka hapa tu unitafute chini ya maji. Tukapigane vita chini ya maji. Tusipee watu faida, si ndio? Tusipee watu faida, si ndio? Tukapigane, yani tukitoka hapa wewe namna gani? Mimi ndo nimeona. Tukutane chini ya maji. Tusipee majirani faida. Thank you, very important. Tuendelee. Haya.
Vita. Na wanda unatuma pesa kulipia mtu nyumba na watoto wako
Kabisa.
So, babe, nyumba ni
unataka kumtumia kasi. Sasa tuna deal nayo hapa hapa.
Yeah, ndio huyu amesema.
$150 surely. Nyumba ilikuwa $300.
Tunaenda tu nalo hapa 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 hapa.
Kabisa.
Hebu nijibu haraka haraka.
Correct.
Ala.
Unipatie pesa ya kiti, nakwambia ubaye mtoto wako kiti ya six
Nyumba ilikuwa $90 surely. Wewe ulikuwa unataka
na unaniambia
$600. Nyumba
Sasa
hapana, na mimi
ilikuwa
Dichol ungekubali ungenunua nao kiti.
nabuy na wabuy vitu expensive na huku neno una maintain side chick.
Dichol, Dichol
Hebu nijibu
No, side chick
mambo.
haraka haraka.
Mama watoto, ngoja, wewe ngoja nikwambie.
Dichol, habari yako?
Nyumba ilikuwa
Hapa Diana mute kwanza. Hapa tunaenda na evidence kwa haraka.
Diana tulia.
Hapo ndipo kilipoumana Mama Lydia aka mwizi wa mkate. Sio mimi nilisema, mtanisame, naenda na mtaratara. I'm so sorry. Baada ya hapo Mama Lydia aka mwizi wa mkate wote akaingilia kati, chai sikuleta mimi, naenda na mtaratara wa internet. Akasema haiwezekani Big Daddy cha ukimwi na ukimwi wako, haiwezekani unashindwa kusaidia mtoto wako uliomzaa peke yako, unasaidia vinyongi wenzako huku nje. Lazima kieleweke, lazima tujue mbichi na mbivu, lazima tujue mambo ni gani ambayo yanaendelea kwa street. Big Daddy jitetee.
Wacha niwaambie kitu.
Nyumba mama watoto, nyumba ilikuwa
Nyamaza, Dana nyamaza.
Ngoja nikwambie kitu Big Daddy.
150, nyumba ilikuwa $50 surely. Hiyo pia ni pesa ya kulipa
Dana
Big Daddy.
nyumba.
Diana. Ala, nyamaza.
Big Daddy, hebu sikia. Big Daddy.
Ala.
Siko hapa social media.
Mimi najinini? Najiheshimu,
Hapa hapa.
Yeah, Dichol talk.
sitakuwa kwa conversation za mauchi za watu.
No, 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 Dana si uchi. We want to speak facts here.
I respect myself so much.
Thank you, Abuja.
Mimi Steve apigie akuje kwa hii live we speak facts.
Conversation about mauchi za wanawake.
Mimi sina intentions of kuhumiliate anybody.
So,
I'm not planning to put anybody out there, but I want her to come here and say the truth. First of all, wacha niwaambie ukweli Diana Rose.
correct.
I respect you, the fact that as much as uko na issues na watu TikTok, it's none of my business. Unanisikiza? I'm not going to inherit your enmity with other people. Second of all, when I started talking to this lady, it was a sort of a help thing.
Respect where? Respect. We,
Steve was a witness, but Steve hana hiyo conversation.
Ala.
Nilipo approach msichana kwambia, hey, nimekusikiza huko kwa Mali Safi ukisema ABCD imefanyika.
Sikia huyu. Guys, I'm tap tap.
Kuja nikuchangie, but lazima kuja kwa live yangu because I do not have authorities over other people's lives. You understand what I'm saying, Diana Rose? Nisikize vizuri.
Kapunye.
That night when she was coming to my live, after Steve amemtumia 40,000 kwa Mali Safi, nikamwambia mimi nitatuma 40,000. I even have the conversation. I told her I would send 40,000 now I can talk to my people to support you, but you have to
By the way, baby mama yuko right. Haiwezekani unapata pesa, una kazi ya kunyongana na watu huku behind the tent, but unashindwa kusaidia familia. Siku zote msaada unaanza ndani ya nyumba, ndani ya nyumba yako. But Nyege nayo ni nani? Ama kweli hata mi naelewa. Alitakiwa aanze chini ya maji, but Nyege naye ni nani? Kwa namna Kate anavyokata kiuno, hata ingelikuwa ni wewe pesa ungetoa.
come and explain yourself. When she came to my live, I told her atakuwa attacked because people like Roach did not like her. Roach, unajua Roach, history ya Roach na yeye na Peter Kioi.
Ah, don't talk for me, oh. Uh-uh.
I'm not talking to you. I'm just giving an example, Mama.
Don't talk for me.
Please.
Uh-huh.
Please nisikize. Please, Roach, just for one time.
Mm-hmm. Yeah.
Ulikuja, akakuja kwa wana issue. She was explaining herself na mlikuwa mnavurugana because you two mko na history, you know, probably loving the same man. Nikamwambia Kate, Kate.
Niko na hizo messages.
Hey.
The next message Kate alinitumia ilikuwa kwa account yangu yenye sikuwa hiyo namba ingine nilimpea, akaniambia, aliniita, she called me babe, akaniambia, first of all akaniita babe, akaniambia, "Babe, nike moderator." I swear I didn't even make the first move. Vile mnasemaga mimi napenda wanawake, Diana Rose siku make the first move, akaniita, "Babe, nike moderator."
Unapenda Uliza hivi, nilikuambia nimebuyia kijana seat ya $600.
Yeah.
Nikakwambia ubuyie dem seat yake $600, ukasema utalipa. Umekuwa ukinizungusha for the past 2 months, hutaki kulipia. Na huku unalipia watu nyumba.
No, it was one month.
Hebu nijibu why?
No, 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 hebu ngoja. Nyumba
Why haraka haraka?
Mama Lydia, nyumba nilipa ilikuwa ni ya $150 surely.
No.
Ah,
Seat yake ni 360 rotation. It's worth 600. Anybody can Google Maxi-Cosi.
But I only paid rent for one time. That was like $150 surely.
No.
Don't compare.
Mimi watoto hawaende na seat za cheap cheap. Ni expensive, nilikwambia because of safety.
Ah.
Ukakataa kulipia, ukanipatia 300 ni drive nikacho. Hebu nijibu haraka haraka.
Ala.
Wacha kucheka hapo.
Mama watoto,
Leo ni vita. Head on.
Sikukataa kulipa seat. I only said, hey guys, bring Diana Rose back here.
Bwana nalo.
Ile live haitaendelea bila Diana Rose. Ama nyote mshukishe mkundu wenyu mkafungue live zenyu.
Jidrop mwenyewe, stop it.
Hajajidrop, amedropiwa hapana. She was dropped.
Ah ah.
I can say.
Hajadropiwa.
Amedropiwa. Diana D confirm kama
Nani
Diana amesema
amedropiwa.
amemdrop?
hataki kwa platform uchi ya watu inaongelewa, Biggie.
We are not talking about which are where are we
Yeah, shida kwenye kuna this.
Wewe cha nani cha ukimwi? Nyang'au kama hii ikijishusha si imeshuka takataka hii, ikishuka sinashuka. Mbona unabembeleza wakati yao ndio inakuja kuzungumzia manani mavineshi ya wazazi wengine hapa? Eti leo imejifanya innocent. Imejifanya innocent baada tuna na huku ninapanga kuivunja miguu. Ala, nimepanga kuivunja miguu kuitoa meno, leo inajifanya innocent. Wewe usitupange, funguka.
I have kids that I'm supporting too.
Safer.
I said, yo, what if that 600 can be split to these other kids?
I only bought it because it's safe. And I asked you, I only bought that car seat because of the safety issue.
Because ulikuwa na pesa, Angela, you had money, you're doing it on your own.
Yeah, because I have money, I can spend it however I want.
It's a different case mimi kuifanya.
So I will expect you the same way. Umenijibu mimi niende.
No, Angela, you cannot subject what you're earning. First of all, unajua hiyo time sikuwa nimepata work permit. Nilikuwa nafanya kazi below the minimum wage.
No.
Niko na watoto watano. Guys, I want somebody to help me kwa hii life.
Ah,
No.
Niko na watoto, niko na mtoto ako high school.
No. No. No.
Huyo mwingine ako pre whatever school.
No.
Hao wawili wako na mama zao. Am I going to pay a $600 car seat? Ama nita make sure that all of them wamekuwa balanced in the same situation?
I guess sitapata jibu. Okay, endelea na manini, endelea na nini? Endelea basi na story zingine because then I'm not gonna get an answer from you.
No, no, Angie, you're bringing this story up here, but you know very well, nishakupatia pesa yako ya hii month, and I'm telling you one thing, I've always been giving my best, I will always give my best. You can't tell me here umekuja hapa, nilipe one car seat, guys, for $600, na niko na watoto watano that need support every end of the month.
Eh, but you are busy paying for other people that are not your kids for their rent.
Kwanza huyu mkubwa saizi ana turn 18, na nikakwambia, I even tried to negotiate with you.
Pia wewe umejicontradict.
Nikakwambia Shali is turning 18. Shali saizi anataka 30,000 ako Kenya. Shali needs 30,000 ya kufanya shopping yake ya nini, ya manguo zake.
Eh?
She needs another 50,000 ya kufanya shopping yake. Guys, am I being reasonable or am I being unreasonable? I have an 18-year-old who is turning, my first daughter is turning 18 year old. Hii month moja
Big Daddy, who cares? Mjinga mkubwa cha ukimwi, Wahed. Who cares? Unapopata muda wa kutoa pesa nje, hakikisha familia yako iko sawa. Eh? Na we mwanamke mwingine pia unasema we hutaki vitu chipu chipu. Hautaki vitu chipu chipu na ufanyi kazi. Big Daddy naye ndio huyo anapitia maisha magumu huko nje. Kama hutaki vitu chipu chipu, nenda kafanye kazi. Eti sitaki vitu chip chip, chip where? Which chip? Au unazungumzia chips? Eh, wewe hizi sio shida zetu hizi. Na wewe Big Daddy kusema kwamba una watoto wengi lazima watazame, unazaa hujui. Kwa nini usiziwie hizo za nizi zitoke? Ukizaa watoto lazima ujue namna ya kuwahudumia. Sasa angalia namna mnajiaibisha, mnaleta mambo yenu kwa mtandao hapa, mnatupigia makelele tu hapa. Au kwa sababu umesema unajiandaa na kufa. Wewe Big Daddy usife kabla hatujaonana. Lazima nikupige ngumi ya kichwa. Umesikia cha ukimwi? Lazima ni make sure ufanyie operation ya tatu kabla usife mapema. Tunakuhitaji bado hapa. Pige bonge moja la ngumi. Endelea. Pole.
Yenye naitishwa nini? Naitishwa 3000 $600 ya car seat, guys.
Thanks, Joy Joy.
Is it fair? Come on, let us be reasonable.
Biggie, okay, let me ask you.
I don't give a fuck about my shit being out there, but we need to be reasonable in everything that we're doing.
Okay, all right, sawa, let's be reasonable.
Steve, last month ule mwenye ameturn 11 year old ako Kenya alifanyiwa birthday, nimetuma pesa. Huyu mwingine anaturn 18 hii mwaka, the firstborn, my first child, the one that I love that looks like me, is turning 18. She's in high school. Nikamwambia Mama Lydia, let us do this. Can't we just go to these stores to party a cheaper car seat? Mbona tusiende kwa, why do we have to pay for $600? Steve, $600 for a fucking car seat. Seriously?
Wewe ulisema una pesa ya kununua. So my argument is okay, can you mute then I say what my argument is.
Sikusema sina pesa kununua, Mama Lydia. I even called you and negotiate na nikakwambia aje. Tutafute car seat that is reasonable, man. $600 is diabolic for a fucking car seat, man. Tunapata car seat for 300, $400. I was okay with that price.
It's not That's why they are selling them.
Hey.
It was diabolic then they won't be selling them.
All females want to make us look like we're not doing our responsibilities all the time. It's
Ni kama muda wazimu wetu ana depression. I don't know what's going on. Tuendelee.
not fair, guys. Come on. Let us be realistic.
Au ni kuachwa kwa mapenzi, na mapenzi nayo yanaua. Inawezekana pia ni kuachwa. Ujue mwende Keti ndo ameleta haya mambo yote haya. Kuna kitu hapa.
Si fair. Aje, si fair.
Wewe, in short, you have misspelled priorities and I rest my case.
Guys, kaa $600 surely. Kaya $600. Na tunapata car seat for 150, 200, 250.
Misspelled priorities. Okay.
It's not about priority, Angela.
Twende. Aya, tuendelee basi.
Whatever you're coming here to bring me down with tonight is diabolic, it's unacceptable, and it looks like uncouth and uncalled for.
Ala.
We could have got mimi mpaka nikakwambia aje.
600 kwanza ni cheap. Unajua watu wananunua makasiti za 1500. You talking about 600.
Nikakwambia aje. Even that time I called you and asked you, can't you even get a nice car seat for $400? You insisted that you wanted a specific something that is going for $600.
Biggie, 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 can I tell you, hata you should know, Biggie, let me
Seriously?
Nimetumiwa kadi. Guys, I'm tap tap the screen. Nimetumiwa kadi hapa. Nilishawaambia akaunti yetu ilifinywa. Hii ambayo tuko nayo live ilifinywa. Ile nyingine ilienda. Sasa natumiwa kadi kwa sababu tuko slow. Hamtap. Submit. Oh my God. Inakataa. Nirudie tena. Submit. Guys, tapuru, tapuru guys. Ay, imekubali. Tap tap the screen guys. Thank you.
Tell you, sometimes it's not about the price. Watu wanaangalia reviews and you see the reviews au unaona hii is the most rated car.
So you are going to go for reviews, Steve Nice. What is that mwisho lini? Your son is 7 years old.
8 years old, and we had a car seat that was almost 800 because that was the most review naona if something was to happen.
Steve Nice, mimi nateseka hapa US, ninunue car seat for $600.
Hauteseki, uko level 40.
Are you fucking serious?
Kama unateseka ungekuwa una able kutuma lion. So hauteseki.
Of course, hata wewe sasa doesn't mean nateseka kiwango yangu ya kuteseka ni different.
In a way. No, but yeah, but usikuja useme ati, let me ask you bro, even if tuseme okay 600, ulinunua ya 400 ama 500.
So listen to me. Listen to me first of all, Steve. I did not disagree.
Yeah.
I told her just, hey, give me time because hii month, okay, let me speak.
Yeah.
Nataka niongee saa hizi. Hii August, she has a birthday coming. Yeye huyu mwenye ako kwa big box ako na birthday. Ule mtoto wangu mwenye ana turn 18 ako na birthday. Steve, remember, huyu mtu yeye anarudi shule end of the month. She has a birthday. Like I have to make sure I'm addressed, ni organize birthday yake na anarudi shule end of the month.
Ala.
Huyu mwenye amekaa kwa big screen Mama Lydia ako na birthday. How much do you think I would spend on a less note or rather
Wewe ni level 40 una complain kitu gani? Unatutia aibu ujue. So, mambo gani haya? Chaupara, mambo gani haya tunakuuliza? Level 40 una complain because of $600. Unashinda kusaidia familia, but unapata nguvu ya kurusha lion. Are you fucking mad wewe? Level 40. Haki dunia na maneno.
On a regular person's expenditure?
Na nikakuuliza when was the last time you've ever sasa unafikiria kunispendia birthday yangu?
Ah, Mama Lydia, hold on. Nataka Steve ajibu swali.
Mimi hujaisherehekea birthday yangu hata kunitumia happy birthday peke yake.
Just hold on, Mama Lydia.
Kama now
Can you please hold on?
acha ni mute basi, but don't say lies, please.
Steve, okay. You excluded.
I like transparency.
You excluded Steve.
Do not lie.
Okay, let me exclude you, Steve.
Yeah.
My daughter is turning 18.
Uh-huh.
The first gift nilimpea, which ilikuwa best yangu alikuwa anaenda Kenya, amemtumia laptop. She needed a laptop. I sent her a HP laptop, which I spent over 400 or 300, 400, $350 on.
Yeah.
Nasikiza, amefika Kenya, anaenda kumeet naye, Ameka akaniambia, "Big Daddy, hii laptop is so nice that I can't even send it to the parcel. Napelekea mtoto wako kwa mkono." Mtu yeye ana turn 18 na ni birthday yake. Mtu yeye anataka ako na budget ya manguo, hatujapanga budget ya birthday.
How much less would you spend on your child who is turning 18 year old if you are to spend on her willingly? Niambie tu ukweli. Don't usikuwe diabolic. Niambie ukweli from the heart. How much would you spend on her? Be reasonable.
I would spend as much.
Na sasa ujuaje niko na bills zangu, hata
Honestly, when it comes to me,
As much I can.
huyu mwenye anaongea na ule mwenye amekaa Florida, their phone bills ziko kwa bill yangu, mimi ndo nalipa phone bills zao.
Huu vipi?
No. Hold up. Hold up. Hold up right there. You do not pay for my phone bill. You took my phone and put in the line so that you can pay it. So do not start bragging on something that you volunteered.
Am I paying for the phone that you're using or not, Angela? That is the question.
No, I pay for my own phone bill. I have three phones.
No, no. The Samsung, that the iPhone that you have, the A16 Pro Max that you're using, am I paying for it or not?
You only paying for one phone. No, no. You only volunteer to do that. So I did not tell you to do it. So
Angie, I don't want us to be diabolical. Tulitoka kwa hizo masituation za kukutana.
because right now I plug money. I can do things for myself.
Nakuulizaje?
So no.
Nakuulizaje kitu moja? Nakuulizaje kitu moja?
Lata, hii ni aibu.
Hiyo iPhone 16 Pro Max yenye uko nayo, uko na Samsung on the other line, right? That you're paying for. The 16 Pro Max that you're using,
Tumemaliza, hebu turudi kwa hiyo chai, hizo chai zingine zenye kwa nini wamalizana?
si chai, ni story.
Me, I just wanted to know why are you doing other things for other people and not your kids.
Now it's a time to tell story. Mpaka unafanya chai yangu. Mimi chai yangu ilikuwa na Kate Mwende.
That's all.
Nakuulizaje swali moja, Angie?
Si yuko hapo kwa family issues. Hebu tuendelee na story zingine zenye ulikuwa unasema.
Then why you bring yourself here? You should have not in this conversation if you're not here for some family issues.
No, mimi nilikuja kukuuliza kukubust. I just heated when it's still hot. That's
Okay, so this is the thing. Let me drop you. Wewe deal na mimi vile tunaweza because nishakupatia pesa hii month. Wait for me for the next coming month.
Ushanipea pesa where I wonder.
Si ulikuja $300 hii month. Si nimekupea cash.
Mimi nilikuja kuchukua pesa ya kwenda kununua kasi.
Ah, wewe shukisha mkundi yako juu nishakupatia $300 hii month.
So wachana na hizo ufala.
Ungoje za hizo months.
Big Daddy hakuishia hapo majirani, aamua kumwambia mama watoto wake ashukishe mkundu. Akidunia na maneno wewe TikTok. Hey.
Coming next.
Eh?
Drop you. Wewe deal na mimi vile tunaweza because nishakupatia pesa hii month. Wait for me for the next coming month.
Ushanipea pesa where I wonder.
Si ulikuja $300 hii month. Si nimekupea cash.
Mimi nilikuja kuchukua pesa ya kwenda kununua kasi.
Ah, wewe shukisha mkundi yako juu nishakupatia $300 hii month.
So wachana na hizo ufala.
Ungoje za hizo months coming next. Thank you very much. Guys, I've paid her for this month. She came for $300.
We?
And let me confess one thing.
So unampatianga 300, 150, 150 za mtoi.
Shut the fuck up, motherfucker. I don't sound like you. Don't look like a pilot, you motherfucker.
Steve Nice, kwa hii live huwezi peana opinion.
Stupid ass thinking up looking ass motherfucker.
You're risking being dropped.
I don't sound like you. First of all, ujue nilikuwa below the minimum wage. Nilikuwa nalipwa na nani na cash. I wasn't getting paid through the government. You should shut your mouth. Steve Nice, you're the fucking stinking whole shit of friendship nimekuwa nayo kwa entire life.
Hapana bro, mimi if I tell you reality
Fuck you, man.
Ala.
Hello?
unanichukia.
Atakudrop ukimwambia ukweli kwa hii live. That's the thing.
Ala.
Hataki kupea watu chance ya kuongea.
Eh, let me tell me what I need drop. Big you ati umesema 300 that this month, that means 150 150 because you have two kids.
Tap guys, tap tap. Ala.
Since you go level 40 uliingia ukatuma 3 lions as of today, that's $900. At least ungetuambia unalipa $900.
Wewe wacha kusema hivyo Steve. I hawezi complain when it comes to slay queens, but when it comes to the family, ataniangusha.
Ameangusha. Ala.
Ndiende kupeana opinion yangu kwingine.
Wow.
We, hapa. Hebu nikome.
Ukipeana utajipata uko Shakahola.
Mwende Keti Mwende, wewe ndo chanzo cha matatizo yote ambayo tunayaona leo. Ulivyoachana Peter Kioi, tukajua Peter Kioi amekukosea. Sasa una trendi na kinembe, umeanikwa na moo, vitumbua, vibwenyo vingi vinakuja. Mwende, Big Daddy amechanganyikiwa na kutupatia chai ya familia yake. It's because of you. Na hii mambo ya Amerika hapa inakuwaje hauka 300 $300 kwa watoto wawili? How? Hey Mungu, naishiwa power, naishiwa power majirani, hizi ni gani? Naishiwa power. Ina maana kila mtoto ni 150 150 150. Haki dunia na maneno, mimi nijikute we.
Mambo zenu.
Kwanza Mama Lydia.
Lakini leo kimemramba, leo kimemramba.
We, nimeona Steve Nice ameanguka nikastuka.
Mimi nimeangusha bado kuongea mdomo.
Hebu atoke kwa hiyo simu saa hii aniambie kwa nini ananiita mkundu. Saa hii tuko tu violence, tunaenda nalo nalo.
Ala,
Unaniita mkundu kwa nini? Hebu toka kwa hiyo simu saa hii.
ala.
Ehe. Hapa hapa tu mimi si ule ajili mwenye ulikuwa unacheza na yeye.
Tunaenda vizuri, tunaenda vizuri.
Tunaendanga tu nalo nalo. Hapo hapo. Hapo hapo.
Teacher, I am your lawyer.
Hapo hapo.
Simply.
Atoke kwa hiyo simu aseme kwa nini ananiita mkundu.
Ala.
Mimi mwenye nimemzalia watoto. Anaita nani?
Nalo, nalo.
Anadhania mimi nao wasichana wake maflower girls wa platform. No.
Wenye anaweza disrespect vile unataka.
Kwani jibu?
No.
Right, you are right. Ah, nitaangushwa, acha ni mute.
Ndipo mwanamke wa Big Daddy aitwaye Mama Mkate Walmart alipoamua kupanda na Violet na kusema kwamba haiwezekani mwanaume ambaye amemzalisha watoto akamwambia ashushe mkundu. Hiyo kitu ilimuumiza sana, ilimuumiza zaidi. Popote alipo, tunamwombea Mungu aweze kumfanyia wepesi, sio rahisi kwa kina ndoa. Hapo tukaendelea na mtaratara, tujue mbichi na mbivu. Tusikilize Keti anasemaje na wafuasi wake.
Iko na nini? Kinembe ikianikwa iko na nini? Tumeona vinembe ngapi huku nje?
Ala.
Vinembe ni ngapi guys, na tunaendelea na maisha. See, it's normal ama it's not normal?
It is not normal. It is not.
It's normal.
Eh?
Tungojeni twataele twanikiwe kwani kina thinai feinu senzi yesieto yakwa kuma Kate yetwe yingi.
Wiki yake.
Niko jina yangu itabadilika nikose kuitwa Kate.
Ala.
We, wanataka kuanika.
Eh.
Ulishaanikwa.
Bigi.
Ah, wacha walete ndio tuone.
Eh?
Atuletee.
Tayari tushaonyeshwa.
Ndio tuone. Ulinyonga naye?
Sijui hata.
Hey. Hey.
We.
Ala.
We. Haki usitembei TikTok. Ilijua tu.
Fucking trust anyone.
Ulinyonga na Bigi.
You don't trust anyone hayo. Wewe. Kwa nini li neno you don't trust anyone linakuja baada ya kuanikwa? Polisi ndo hao. Wanamfuata Chupi Kitenge, ni surgery ya mwisho hiyo. Unajua vitamini C zimepotea kwenye mwili. Haiwezekani na kiti chake akashinda amekaa nje kwa ile jua kali akitafuta vitamin. Ndo hao ni polisi, ni ambulance. No wonder kanajianika kwenye jua kama mahindi ya waru. Ah, okay. Turudi kwenye huku. Aya. Wewe nani mwende Keti wapita Kioi. Kwa nini unasema hautrust mtu tena? Kwa nini unasema hautrust mtu? Ulitakiwa utusikilize before tukikwambia. Hata Mwiti alikwambia, hata mimi nilikwambia utakuja kupelekwa Telegram. Sasa leo unasema you don't have to trust anyone from now. Wewe aibu yako si aibu yetu. Mahindi ya warundo gani? Ni mix and gathering. Yaani maana yake unatafuta utamu, utamu unatafuta kila. Ngoja tusikilize.
Sijai nyonga sijui.
Nyoko.
Ah, acha uongo. Mbona hii mbona ume nini? Ani Kate kweli. Kate ilikuwa halafu kumbe Bigi alikuwa ananipiga vita juu. Wale mwambie ako
Watu wanikwe jameni ai.
Sasa
Hapo ni Keti akisema kwamba yuko tayari kuanikwa. Alikuwa hajajua kwamba tayari cha ukimwi aka cha upara ameshatupatia viewers wenzetu hapa, tumeshaweka kwenye simu zingine za pili bila kuchelewa. Kinyongi mwenzake ambaye ni Queen A ambaye anaishi nyumba moja na Kate pia ameamua kujiunga kwa pamoja, but Kate aonekana na makasiriko sana na anasema anytime ana uwezo wa kumfukuza huyu Queen A kwa sababu amemtoa vitamini kwa mdomo.
No, lakini juu umetumia mtu pesa ndio hautakuja kumexpose.
Ala.
Emi juu sio ndo walisikizana, mi sikukua, mi nilijua walinyonga na sijamuuliza cause sasa mi I have no feelings attached to him.
Sikia.
I was
But usimfukuze kama yeye mwenyewe ako na akili, usimfukuze kama mwenyewe ako na akili atajitoa.
Tulikuwa tunaogopa Kate akifanya mess. Tulikuwa tunaogopa Kate akinini.
Anataka kumfukuza.
Sasa ni mambo zao. Like inanihusu aje honestly.
Ala.
Lakini Kate nilikuon pia wewe, si nilikuon?
Lakini sasa mimi mambo ya beshte yangu na hii inatoka wapi?
Pia mimi nangoja Telegram, tunangoja Telegram sasa.
I had that. Nilisikia story yake na yeye. Na mimi nikanyamaza, sikusikiliza beshte yangu. Sasa mimi inanihusu aje akikuja kusema alinyonga na beshte yangu?
Ala.
Juu alinyonga nifanye nini?
So what happened? How did we get here, Kate?
Tugonganishe matiti kwa ukuta.
Jana, like, what happened?
Sikia, mimi hivi kuna time yenye si vile niliongeanga na Biggie nikamwambia like the clout is not taking me, ainipeleki vizuri because there are people that want to have me na at the end of the day hawangekuwa na mimi, unaelewa?
Yeah.
Kuna hiyo barrier ilikuwa.
Oh yeah. Because wanaiona, yeah.
Cynthia, nyamaza kidogo, nyamazeni kidogo. Kuna hiyo barrier ilikuwa, singekuwa na mtu mwingine kama na post mtu
Ana video za uchi za huyu Steve Nice. Yaani Kate ameanikwa na Big Daddy. Big Daddy alimrekodi. Chini ya maji Kate huyu mmoja pia ananyonga pia na Steve Nice. So inasemekana pia eti Kate ana video za huyu Steve Nice. Na ndio maana katika hii vita yote hamtaona huyu Steve Nice akienda mbali na Kate kwa sababu kuna kitu kinaprotectiwa pale. Thank you.
Mwingine kwa page. Unaona? So nobody angeelewa hivyo. Unaona?
Yeah.
Biggie nikakuja nikamtext, nikamtumia voice note, nikamwambia like this thing hainipeleki vizuri. I shared with one of my friends, nimemwona hapa kwa comment section. Nikamwambia like hii kitu si it's not taking me anywhere cause iko na a lot of negativities kuliko the positivities. Na ukiamka asubuhi ukienda kuongea live unaniambia, unakumbuka hata niliitwa kwa live ya Nabenta akisema niseme kama na date na yeye ama si date na yeye. Nikamwambia mi siongelele hiyo story, muulizeni ni huyu mwenye ako wapi? Ako hapa juu.
Hapo. Yeah.
Mi sikujibu, sikusema yes ama no. Cause I wanted so much and sikuwa nataka kujibu anything.
Yeah, I remember.
Ukasema we had a three-way call. Vile tulikuwa nayo tukiongea na wewe na yeye Steve. Ulisikia mali tunaongea kama ati mapenzi iko. Si tulikuwa tunacheka tukiongea story. Sasa
Yeah, me, I didn't think you guys were in love. I thought you were just chasing the whole town.
We were not. So, yeah,
We were not. Mi nilijua, Kate aliniambia.
ikafika mahali ikakuwa now the clout imekuwa, yani imekuwa so much, like everybody is on my neck. At some point nikaacha kupost Biggie, unaona? Nikamtumia voice note, I'll share the voice note with you. Akaniambia eti you are not seeing someone, you are losing nothing. Nikamwambia I'm losing, I have a lot to lose. Nitakutumia screenshot.
How?
Nikamwambia I have a lot to lose. Unaona? And like according to me, I'm not going to lose my dignity for such. You should stop.
No.
Unaona? Akaamka the following day akaniblock. Akaniambia, akanipigia simu akaniambia ati alikuwa ameanza kufall in love na mimi. Nikamwambia hapana. Nikamwambia like I'm not. Unaona?
Mwiti, nyamaza.
Sasa hiyo ikakuja hiyo story hiyo time tulikuwa kwa live ya na kama siongei, alikuwa ameshaanza nini, alikuwa ameshanyonga na beshte yangu. Ule Frida Nakumbuka hiyo siku.
Allah. Yeah, huyo mwenye beshte yako.
Frida hakuniambia mimi. Unaona, Frida hakuniambia mimi, akaambia beshte yangu. Na juu sikuwa nataka hiyo drama ya kuvutana, ulisema ulisema hukusema nilikwambia hivi, nikikwambia hivi, nikafanya nini? Nikasema like I'm not going to ask Biggie cause sina hizo feelings. Like ningekuwa ni mtu napenda ningemconfront nimuulize kwa nini ulinyonga na beshte yangu, unaelewa? I didn't. Hata kwa Frida sikumuuliza. Leo Biggie akapiga simu akaongea na Frida, tukaongea na yeye. Alikuwa hiyo time alikuwa live, akaniambia nipande live juu nilikuwa nimeanza kutoka kwa live zake, sikuwa nakuja live so consistent.
Yeah, I noticed, yeah.
Ya kwanza. So mara ya kwanza mi nikaanza kujiwithdraw, sitaki kukua kwa live sana, nikipanda maybe nashuka, nikishuka sipandi tena, ananipigia ananiambia nipande, unaona? Mi nikasema this is too much now. Leo akanipandisha kwa live akaniambia like sawa basi if kama
Mnaniambia Kate baada ya kuanikwa kila mahali na Telegram amedeactivate account. Hebu msiniambie hivyo.
Hatuwezi kuwa lovers, we're going to be friends.
Man.
Sawa, nikamwambia yeah, I think Biggie, nitakutumia screenshots. Nikamwambia I think Biggie, we can be more of good friends than lovers.
Aki vinyonge hao.
Ona, I hope he will respect my decision. Ona, nikamtumia message akaniambia ati if that's not basi I should block him everywhere. Akanipigia simu nikamwambia sishiki simu saizi, I cannot talk to him. I digest kwanza kenye nimemwambia.
Hey Mungu. Hey Mungu. Ametoroka.
Nimepewa
Nakusikia. I can hear you. Endelea.
Na huyu Queen A ni nani? Msichanganye majina. Kuna Queen Frida, Queen
Queen A anapandaga live yake, ako na power na drop kila mtu anapiga kelele anatusi mtu, Big Daddy hawezi sema kitu.
Nani? Queen A.
Yes. Na hiyo
Ah, no, kuna Queen Frida na Queen A ni tofauti.
Queen Farida alisema last Friday tulikuwa na platform moja, alisema yeye alimkataa Big Daddy, so I don't know whether it's true or not. So alikuwa hapa kwa comment section pia nikamuuliza utapanda hapa, hata kunijibu. Sasa huyo Queen A ndo balaa.
Queen A ni yule alikuwa ananyonga na dada yake Tizian.
We.
Alikuwa ananyonga na Maria, si ndio huyo? Mbona wewe mniambie. Si ile chai yake tulikunywa last year na mwaka huu pia tumekunywa. Akiwa na dada yake Tizian Maria akiwa kinyongana vinembe. Ni huyo nani Fulu?
Sijui, lakini Queen Frida amenitext akaniambia nikwambie clear the air, si yeye. Kuna Queen Frida na kuna huyo Frida mwingine. They are two different people.
So huyu ni huyu Queen ndio yule ambaye tunamzungumzia sasa hivi hapa, ni yule ambaye alikuwa ananyonga na nani?
Yeah. Huyo huyo umesema ndio huyo huyo.
Makofi kwetu. Kumbe ndio yule cheupe. Ah. No wonder. No wonder huyo dem akiwa kwa Big anaangusha watu, wanawapandisha na vuruga. Big Daddy hana say, hana kauli. Naye ni mkabila gani? Ni Mkamba pia. Mtume la ilaha illallah. Pia ni I wonder, kumbe naye alinyongesha. Kumbe ndio huyu anaishi, huyu ndo anaishi na mke wa Peter Kioi.
Boscan. Huyo ni video zake na picha zake zimesambaa huku, naambiwa sialo huku.
Nani? Queen A.
Mimi kuna watu wangu wanaokaa huko washaniambia tayari.
Hebu mnipatie viewers. Nani ameanguka? Kuna mtu ameanguka hapa.
Ameanguka.
Mnipatie. No wonder. Steve Nice. Tumesikia pia wewe. Sio maneno yangu, ni maneno ya rafiki yako. Anatuambia kwamba katika kazi chafu za kusambaza vinembe vya wanawake eti mnasaidizana. Recording iko hapa. Nimesikia recording. Nani amepanda tena hapa? Okay, ni Grace, ngoja tumsikilize. Nikiendelea na huu mtaratara. Umesikia Steve Nice? Na inasemekana chini ya maji eti wewe pia unanyonga na Keti na video zako Keti anazo, kwa sababu wewe unahisi unajirekodi, kumbe mnarekodiana. Yaani ni kubaya eti, na ndio maana hautotoka nyuma ya matako ya Keti kwa sababu kuna kitu una protect. Big Daddy amefunguka mambo yote. Hebu niendelee kusikiliza hii kauli, niendelee hapa. Ehe.
Sawa, nikamwambia like we can be more friends than lovers. Unaona? Mimi vile nilimwambia hivyo, akaniambia akanipigia simu nikamwambia siwezi ongea na digest kenye kwanza nimekuambia. Mimi sikumuuliza mambo ya beshte yangu hata hivi kidogo. Anachukua simu anaongea na beshte yangu, wanaongea, lakini sijawahi hata siku moja kumuuliza mambo ya ati beshte yangu walifanyiana nini, cause I knew kama ameamua ku fall in love, like singemzuia, unaelewa, singemzuia kama nataka kukuwa na mtu mwingine, cause I'm not
Ishie hapo hapo. So mnataka kuniambia huyo queen, huyo cheupe ambaye alikuwa akinyonga na Maria wa Tizian wakilambana vinembe, mnataka kuniambia hana pa kuishi mpaka anataka kufukuzwa na urembo wote ule? Munieleweshe, labda niko kwenye ndoto. Na urembo wote ule.
Boscan,
Hey,
naje?
Poa sana.
Hapa tuna wasichana watatu, tuko na Queen A mwenye walikuwa na huyo wa sister ya Tizian, tuko na Queen Frida mwenye walikuwa yule wa Mosa River, na kuna huyu Queen Frida wanaishi na Kate.
Sasa mbona unajiita makwini kwini? Mnatuchanganya majina yenu makwini kwini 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 where?
Hawa ni wasichana watatu. Sasa kuna Queen Frida wanaishi na Kate na ndio walifanya hiyo maneno na Biggie.
Ubadilishe majina. Huyo picha yake ni gani sasa? Huyu mwingine huyu wa kina Tizi ni upi? Yeye ana role gani pale?
Huyo mwenye walikuwa na sister ya Tizian anaitwa Queen A na ndiye anaangusha watu kwa Biggie.
Huyo naye nasikia ananyonga na Big Daddy na ndio maana Big Daddy ameshikiliwa.
Inasemekana hivyo, lakini sasa hao ni wasichana watatu different.
Sasa tumuite jina gani? Kwa sababu tukiita Queen huko kwa mabloggers itakuja queen queen mwingine. So mubadilishe majina, mnajitaje ma queen, mambo ni mengi huko nje.
Wanajiita Queen na Fridas.
Moderator ni nani? Ehe. Moderator mimi nitakuja kuwapiga.
Sawa sawa, nilikuwa na clear hapo.
Ngoja ngoja. Amefika. Ngoja nisikie huyu kinyongi mwingine anatuambia kitu gani hapa.
Oh, koma boss. Biggie amechizi na tunafaa tumsaidie. Biggie amechizi. Haki. Hizo mambo vitu anaongea hata ukimsikiza umsikize tu poa.
Hajachizi.
I think ana go through depression. He needs help. I'm not gonna lie, cause vitu zingine anasema hata hazi make sense. Ukimsikiza vitu anafanya na anasema, ai, hapana. Na mi simtakii mabaya ama namuongelelea, but ai, hata wewe umejisikilia. Jana tulianza live poa sana, but he went south very quick. Na hizo vitu nasikia tu anaongea. Hata venye anaongea na watu wa mama watoto wake na watu wengine, it's not normal, honestly. That's not normal. Hata kama ni pombe, I don't know, there's something going on and it's not
Mbona inasemekana pia unanyonga na Kate na ndio maana hutaki kumwashiria.
hiyo siwezi bro, acha nikwambie, hiyo siwezi. Mi Kate, hata the reason why Kate nilimsaidianga ile story ya ndio wakiachana na anaitwa nani na Kioi. After that story yangu na iliishianga hapo. Hata tulikuwa kwa Mali Safi, hiyo story tukamalizia hapo, nikamwambia mimi ni wewe ni best yangu, if you need help I can help you. Kate, that's the only time mimi tuliachana hapo. Biggie wakaanzana. Mi I thought wana crowd chase tu ile ya ati amsaidie cause unajua alikuwa na hizo ma negative za Kioi. So mi I thought venye alianza kuja kwa live ya Biggie ilikuwa tu akuje tu hapo hivyo watu wamuone akiwa na watu wengine, unaona, cause alikuwa na Kioi all the time anachapwa nini. That's what I thought it was. Kumbe huku nyuma ya tent Biggie ameanza kufall in love, but mimi na Kate hatujawahi kuwa anything. I swear that I can swear to God, hiyo hatujawahi. Huyo ni
Kwenye kitabu changu inasemekana kwamba mwisho wa mwezi huu una safari yako ya kwenda Germany na kwenda Kenya na unaenda kuonja nyama kwa nyama.
Mi naenda Germany, naenda kuna birthday ya ule dem anaitwa Humble na ni best yangu, and then nikitoka hapo naenda Kenya. Mi naenda kuona bibi yangu Kenya. Shelly ndio bibi yangu na naenda kumwona Kenya.
Vinyonge. Na mbona Biggie anasema kwamba haya mambo yote ya kuanika vipochi manyoya vya watu unahusika, yaani mnafanya wote kwa pamoja, usimruke.
Niambie, wacha nikwambie, unaona kama ile ati anasema ati tunafanya naye, hatufanyi na yeye. Unaona the one thing ile moja tu ilikuwa ile ya Chris, na hiyo ni Biggie alinitumia. Other than that hakuna kitu ingine. Biggie hata leo nimeongea naye namuuliza nini wewe unasema nini, ati ya unajua wewe nilikuwa nimelewa sijui vitu gani kama nani. Hakuna mtu mwingine ati mimi niko na mauti zake, nobody. Hata yeye ako na hizo za wenye ananyonga nayo, lakini hana za watu wengine. Biggie akilewa atasema anything, atasema anything he wants, but it doesn't mean it's true.
So unamaanisha kwamba hata ile video iliyotoka ya blue light ya MC Chris akibinuka ilitoka kwa Big Daddy kuja kwa mkono wako?
Hapo we bwacha. Hiyo nilipata well, afu jana si alisema Biggie ni yeye alitumiwa na Minwoi. Alitumiwa ikakuja kwa Big na yeye ni yeye mi alinitumia na watu wengine before hiyo live ianze, tulikuwa tumesikia hiyo story like 5 hours kwa live ya Biggie akisema ako nayo, tulikuwa wengi huko. But sasa mimi of course mi hata sikuionyesha. Mliona nini? Hakuna kitu mliona. Nilionyesha tu blue lights and that was it. Hakuna kitu ingine ilionekana.
Wewe usitubebe nani wewe ufala. Si nilikuwepo mimi, si ndo
Wewe si ni wewe ulikuwa na hiyo video kwanza Big.
Si mimi ndo nilikufanya hiyo chai mwagike kwa sababu uliniambia kuna chai.
Nikamwambia nani? Nikamwambia mimi, nikasema hapa siondoki, lazima nikuingize sukari na chumvi, umwage chai kidogo kidogo, umemleta mtu anapiga somersault makende juu wa. Nikajiuliza hii which is which, na baadaye ukaenda kwa apology, unaenda kwa apology na Lions, na wewe ndio umeleta mabalaa yote.
Hiyo story yetu iliisha, hiyo ikaisha, but mimi sijai anika ati mtu mwingine, no. But that was, hiyo ni mistake tulifanya, ikaisha, hiyo story isha. But hata jana before big hiyo ya na Kate, I begged this guy, nilimpigia nikamwambia hata kama mmekosana na yeye ni alichoma, alienda kunyonga na huyo Queen Frida roommate ya Kate. So of course Kate akajam na wakaachana hivyo, but Big nilimwambia usionyeshane hii kitu, there is no need to do all this, unaona? But yes, mapombe zake hawezi sikiza. I know right now he's regretting doing what he did because I told him tumerudi the whole thing sasa, ile ulikuwa umefanya before, watu wameanza kuikumbuka tena. So that's not my fault. I didn't do anything. Asikuja ati ameanza kurusha watu ati under the bus cause yeye ali fuck up. Unaona? Sio shida zetu, hiyo ni shida zake.
Anyway, tuseme congratulations kwa Sherin Gabriela. Sasa unajisikiaje na hizi drama zote upo na wewe ndo inakuwaje? Unajua Sherin ni client wangu. Sasa wewe
By the way, ukiangalia mimi nilikuwa nimetoka drama, hizi madrama kubwa I don't. Hizi ya kuchochana ati nini hivi tukiwa hapa watu wakosani kitu kubwa, hiyo utanipata. But mimi nimekuwa niko na mind business yangu. Hata vinye kwa Big jana nilikuwa hata nikaenda kwa Kate, the reason ni cause nilimwambia achane na yeye. There is no need. Wachana na yeye, huyu jamaa amelewa. Kesho akiendelea then utafunguka. Big akakasirika ati nimeenda kuambia Kate ati nikaa si side na yeye. And the big big Big, if you don't side with him you are his enemy. Ukimwambia reality you are his enemy. Na that's why chukia sinichukia, nitamwambia kama story ati 300. I told him it's not fair tunaweza tuma Lions za 900 na alafu tumie u spend 300 na watoi wako, that's 150 150. Haezi nisikiza hiyo. Of course
Au labda Kate anakutaka wewe kwa sababu ile energy ambayo wewe unaonyesha Sherin Gabriela, so sio energy ambayo Big Daddy anamuonyesha Kate, kwa sababu hiyo video ambayo nimeonyeshwa viewers nikachukua na mimi nikarekodi pembeni, kibwenye kiko sawa, but Big Daddy kuchanganikiwa mpaka analia usiku kucha ni kwa namna huyu mwanamke Kate anavyokata mauno, yani mpaka cheni inacheza kwa kiuno namna hii hapa. So ina maana hiyo energy ambayo wewe, yani Big Daddy mpaka anda kunyonga na huyo msichana mwingine ambaye anaishi na huyu Kate. Nafikiri wewe ndio unatakikana hapa. Wewe hujaona kama ndio unatakikana?
Hiyo mi naweza sema yes, Kate amekuwa tu anataka stori zangu from the time nilimsaidianga last year.
Makofi kwako. Funguka.
Unaona? But Big hawezi hata wewe tuseme watu I'm pretty sure kuna mademu wengi sana wanaweza taka stori zako, but doesn't mean you want the same back. Kusema kitu ati aache and that's it. Hatukuangi na kitu ingine, we are just friends and we leave it at that.
Yeye ndo Umesikia Big Daddy akisema kwamba Kate kuingia kwenye maisha yake, si alikuwa anambia daddy daddy daddy, na wewe pia anakuhitaji chini ya maji huyu Kate.
Hizo siwezi mforce.
Anaonekana ni mjanja wa mambo huyu.
No, mi Kate ananita hata ni kuonyesha text zangu na Kate ni genuine honestly. Zinakwanga tu ni best yangu and that's it.
Unapigiwa simu. Nani anakupigia?
Steve, niko na swali.
Okay, muulize.
Can you hear me, Steve?
Hey, nakusikiza.
Queen A naye video yake ama picha ushawahi ona? Because zinasemekana zimesambaa huko kwenu huko.
I see, no, I don't think kunazo. Kama hizo sijasikia. I can be honest, hizo sijasikia.
Okay.
Yeah.
Sasa zikifika mikononi mwako all wako sambaa. Safari watakukata masikio. Steve Nice, unajua unaingia kwenye drama zote upo. Unajua sometimes wewe siku hizi ni kama umechizika pia na wewe. Una mambo mengi.
Big, unajua kama tuseme okay, mi TikTok unaweza nikuta tuko kwa Bigi ama tuko mahali ingine hivyo, drama ikimwagika uko hapo, all of a sudden unaambiwa you are involved just cause umeonekana. Si lazima uwe ati ulikuwa umesema kitu.
Kama ile kwa Collins tumesimama tumekaa tu hapo hivyo, cause mimi ni moderator wake, nimeko hapo hivyo nimechill. Drama ikimwagika, all of a sudden cause you are there, you are involved. Doesn't mean hata hukusema kitu. BOSSKHAN, angalia how many drama umenisikia ati ni mimi niko involved in zo drama, but maybe nakuanga hapo, but doesn't mean I was involved in the drama. Hawa watu wamenitext. Hebu acha dakika
Sasa we jifanye hivyo, uje mrekodi Sherin umlete hapa, tutakupiga kipigo cha mbwa koko. Haya, jifanye
Unasema ama unasema? Hey, hebu malizana nao nikuambie kitu. Ni kubaya, ni kubaya.
Alo, unasema ni kama kuna chai.
Ni kubaya, kuna chai.
Ngoja ninywe maji niongeze energy. Ala, kumbe kuna jambo na hujaniambia Fululu, muda wote tuko hapa. Tusubiri ashuke au?
Telegram kuna maneno.
Hey! Mayo. Steve Nice ndio hivyo ako kwenye kikombe mpaka atakapoanguka. Nakuja Fululu, tunafika hapo pote hapo. Kumbe kuna mambo mengi na hatujui. Haya, tusikilize.
So na beshte yako, by the way, Kate, ama walijuana aje?
Mi ndo niliwa introduce. Like I had nothing.
Kate, usishuke, hakuna haja. Just clear the air. Kwani unaogopa watu? Wewe clear the air vile iko, alafu utashuka ukimaliza. Usishuke juu ya watu kujaa. Hiyo ni kawaida. Endelea.
Nikamnini, nikamwambia vile alijuana na beshte yangu, beshte yangu akakuwa anaenda kwa live yake. Mi hata kama si yuko live, wako hapo live they are
Hatutaki kusikia habari zenu as long as Kinembe tumeshaona kibwenyo kama kibwenyo na namna amevaa cheni kwa kiuno anakatakata mauna mstari unakatikatika. We don't want to know, sio shida zetu. Safari mnaanza kujuta. Haya, Kawera, Kawera, Madam available, Madam available. Kwa nini Kawera unatongoza shemeji yangu Woods? Kawera baada ya kuachana na Pasta Kanyari ukaona ukimbie moja kwa moja uingie inbox ya shemeji Woods wa Bali Woods. Ulimi kizungu, ukaingia ukaanza kuandika message, Madam available, you know, abujubuju, huwa nakuona sana, nakupenda sana, moyo wangu uko kwako. Madam available, shida yako ni nini? Una shida gani na Woods family? Haujui kama Woods ameshatoa mahari kwetu huko? Na kasichana kadogo mbona kanapenda watu wazima? Wewe tupatie chai vizuri, tueleze ni kitu gani ulichokiona huko. Fululu, chukua mic.
Kawera, mbona una text Woods? Kawera. Eh? Uoni ako na bibi mrembo, aloweza, ako na kila kitu, eh? Ana titi, ana tako, ana tumbo. Mbona una text Woods? Mbona wasichana mnakuanga hivi?
Nashangaa.
Sasa ona Trisha ako na password ya Woods ya TikTok, ameingia kwa chat akapata chat yako hapo hivyo unajitetea. Well, hey. Otherwise, najua kila mtu anataka Volkswagen. Najua kila mtu anataka Volkswagen, lakini tafuta tu wako amejapa TikTok. Niemelea tu mmoja umkatie. Si hivyo ndo watu hufanya. Mnakatia hao watu. Katia. Wachana na Woods. Itakuwa ngali. Sasa una unaanikwa. Ah, aibu zingine za kujitakia Swahili.
Kawera, mpaka baada ya kuanikwa umekimbia inbox ukadelete message, na tayari message tunazo. Aibu gani hizi? Children's Home umeshafukuzwa, Kanyari ameshakuacha. Sasa unaanza kufuata watu chini ya maji, mabwana weza wenyewe. Hii ni aibu gani unatia wenzetu huku? Aibu gani hii? Sasa hapa unakuja unajitetea.
Kaira, surely una text aje? Hata mimi nashangaa, imagine and push. Hata mimi sina idea. Sina idea, imagine.
Mimi hata sina idea ni message gani. Mimi I don't text people. Hebu angalieni hii message mniambie kama ni text huyo mwanaume. Mimi niko na wangu wa kina Papi na
Alivyokuwa pumbavu baada ya kufuta message, alichokifanya wewe,
kina Jason. Nakosa aje naenda kutext.
Alipokifanya akadelete, akatuletea ile kitu. Unaangalia hiyo kitu ya chini kama mnavyoona kwa umbali, huwa inakuja baada ya mtu kudelete message. Baada ya kudelete message inakuja kama request. Unaona pale ile request ina maana Woods hakumjibu. So kana tuona sisi ni wenda wazimu, hatujaenda shule. Kawera, tafuta wa kwako. We mpasuka macho mwiti, su focus na udemu. Mbona mwanam ki Mungu wangu. Mwiti, focus na Kawera vizuri, anakuchiti. Kawera anakuchiti, amekuchiti na Kanyari. Amemfuata mpaka it is Jason. Leo yuko kwa Woods. Na hao wote hawataki habari zake. Kwa nini usichangamke ukajua namna kunavyoenda? Ndegwa. Leo ni kubaya. Ndegwa. Mungu tusamee. Hatuna ubaya Mungu. Guys, tapu. Ndegwa. Ndegwa. Sogea kiti cha mbele hapa. Umefanya makosa ambayo utajutia maisha yako yote. Makosa makubwa sana. Hata yule alikuwa anakupa hand heart itakuwa ngumu kukurushia. Wewe unawezaje kuleta mwanamke, unaleta mwanamke wako kwa platform? Una akili timamu? Eh? Unachukua mtoto unamposti kwa platform. Unajitambua kweli? Platform ambazo zimejaa mashetani na majini hapa. Sasa basi, usije kutafuta mchawi wako ni nani. Mchawi wako ni wewe mwenyewe. Na hapo ndo umeharibu kila kitu. Yaani umebanti. Sisi kama 14 supu, 14 bora, tunakuambia umeharibu. Familia hailetwi kwa mtandao siku hizi. Hii TikTok Kenya ina mabalaa mengi. Sasa basi, usije tafuta mchawi ni nani. Andika kwenye kitabu. Ipo siku nitakukumbusha. Nikiendelea zaidi,